Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, na tupo na Shekhe Yusuf Diwani Al-Khazali, na tuna maswali kadhaa ya kuweza kumuuliza. Tunajiandaaje na mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kuupokea? Na yeye tupo mbele yetu, naye atakwenda kutujibu yale ambayo tutakayomuuliza. Kikubwa kuwa nasi ili kuweza kupata majibu sahihi na kuzidi kuelimika na kuburudika hapa hapa kupitia Sirata Online TV. Na tupo na Sheikh Yusuf Diwani Al-Khazali.
Tayib. Ya salam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za masiku Shekhe,
Alhamdulillah, namshukuru Allah tabaraka wa taala.
nafarijika bwana kukuona tena.
Tayib, tayib.
Sawa sawa. Sasa Shekhe, je, mwezi wa Ramadhani unatakiwa upokelewe vipi Shekhe?
Naam.
Kwa sababu tunaona kwamba tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sahih.
Naam.
Sahihi ndugu yangu Sheikh Ramadhan, kama ulivyo mwezi wa Ramadhani tunaotaraji uweze kuhudhuria.
Naam. Allahu akbar. Naam.
Ni kweli kabisa maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama jinsi ambavyo unavyoweza kumwona mtu akiliandaa shamba lake kwa ajili ya kulima.
Naam. Naam.
Mara kadhaa jambo analolifanya, ataondoa majani katika lile shamba, kisha ataondoa visiki katika lile shamba, kisha shamba litakuwa safi kabisa, alafu baadaye atalima na kisha atapanda kwa kutarajia matokeo mazuri ya mazao aliyoyapanda. Na hivi hivi ndivyo ambavyo inavyotakiwa kujiandaa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana ikiwa kama tulifanya ibada nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unaokuja tujiandae visimamo vya sala ya tarawih.
Naam.
Kujiandaa ni kujiweka vizuri kiafya, kiakili, kiutendaji, kimaarifa, ili tunapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan basi tunaingia tuko vizuri. Lakini kadhalika maandalizi ni kuanza kuzizoesha nafsi zetu katika kufanya mema mengi, ikiwemo kutoa sadaka, ikiwemo kusamehe, yani tusameheane pale tulipokoseana, ikiwemo kuombana radhi pale ambapo tulipokwazana na mfano wa hayo. Kwa hiyo maandalizi yaliokuwa bora ni kuhakikisha tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama kuna tuliowakwaza tuwaombe misamaha, watusamehe, kwa sababu mazuri na mengi yapo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Tayib.
Na ni watu gani wenye sifa ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwa mujibu wa wataalamu wa ilmu ya sheria, watu ambao wajaba alaihimus siyam, ambayo imewajibikia juu yao wao kufunga ni al-asiha, ni watu wazima, yani wenye afya. Lakini pia mtu inatakiwa awe balighun, mtu aliyobalighe. Lakini kadhalika awe aqilun, awe ni mtu mwenye akili timamu. Lakini muslimun, awe ni Muislamu. Hivi ndio vitu ambao yani ni watu ambao wanaowajibika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza awe Muislamu. Maana yake asiyekuwa Muislamu saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani haimuhusu.
Naam.
Pili, awe tamyiz, awe ni mtu ambaye tayari kaishafika katika umri wa baligh, ana akili timamu, anajua zuri na baya, anajua maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Huyu kwake inakuwa ni wajib kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo chini ya hapo, mathalan mtoto mwenye miaka 4, 5, 6, hawa kwao sio wajibu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ingawa ni vizuri kuwazoesha ili na wao wazoee katika hali ya aina kadha.
Sawa sawa.
Lakini tumeona mtu wa tatu hapa ni mtu mwenye afya. Huyu itamuwajibikia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini awe na afya alafu yupo mjini kwake, kwa maana asiwe msafiri, awe yupo. Hii inakuwa ni wajibu kwake kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini tatu, awe aqilun, awe na akili timamu. Kwa maana hiyo inatubainishia kwamba mtu akiwa ni mwenda wazimu, kwa maana ni kichaa, la ya'lamu lailahu min naharihi, hajui usiku wala mchana unavyokwenda, kwa sababu ni mtu ambaye amepatwa na maradhi ya wenda wazimu.
Uchizi yani. Huyu hawajibiki kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sawa
Katika hali za namna hii tumeona hawa ndio ambao wanaowajibika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji wa Sirata Online TV, tumeweza kupata majibu sahihi kabisa kutoka kwa Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Lakini pia Sheikh, nataka kufahamu kuna watu mwezi wa Ramadhani unapokaribia, wengine huwa wanakwambia mimi mara tumbo, sijui na vidonda vya tumbo, wengine mara magonjwa kadha wa kadha. Nataka kufahamu watu gani ambao wanakuwa na maradhi, yani wenye maradhi wasiopaswa kufunga katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, ni maradhi aina gani haya?
Sahihi. Yapo maradhi mengi sana, kwa mujibu wa duru za kimaarifa zinaonyesha takriban kuna maradhi 71 ambayo mtu akiwa nayo ni vigumu sana kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani haiwajibiki kwake kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mathalan, kuna mtu ana maradhi anaitwa ashalalul kulyawi, mtu ambaye maradhi yake ni figo zimefeli. Huyu haruhusiwi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu kufunga kutaleta madhara kwake na badala ya kuleta natija. Na ukitazama katika Uislamu, mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu ameyaamrisha yana natija inayoanza kwanza kwa mwanadamu mwenyewe, alafu baadaye ndio natija ya akhera katika hali za namna hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sumu tasihu, fungeni ili mpate afya.
Naam.
Sasa tunaweza tukajiuliza, Mtume anasema tufunge ili tupate afya, kumbe kwa mujibu wa Mtume saumu ni tiba. Lakini yapo maradhi ambapo yakishafikia hatua hiyo, saumu haiwezi kuwa tiba kwake, itakuwa ni madhara kwake. Huyu mtu wa namna hii atawajibika kula, yani kula kwake ndiyo uchamungu na kufunga kwake ni hatari katika maisha yake.
Naam. Sawa sawa.
Tumeona mtu mwenye shalalu alkulyawi, mtu mwenye maradhi ya figo kashika, yani figo zinaelekea kufeli. Huyu kwa sababu figo zikielekea kufeli zinatengeneza vitu anaita aljafaf. Aljafaf maana yake ni kuwa kavu ile figo, wakati muda wote inahitajika ipate sawail, mfumo wa majimaji, ili figo zisiwe katika mashaka. Kwa hiyo huyu sasa lazima ale. Lakini kuna wale watu wenye maradhi ambayo katika maisha yao mazima wanatumia vidonge 12, 15, 20 kwa kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu. Kila baada ya masaa mawili inatakiwa atumie vidonge. Kila baada ya masaa mawili atumie vidonge kutokana na maradhi ya aina mbalimbali ikiwemo nafkhul qalb, moyo uliotanuka katika mazingira kama haya. Huyu tunamwambia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hairuhusiwi kwake kufunga, haiwajibiki, kwa sababu kula kwake ndiye uchamungu katika hali za aina kadha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yapo maradhi kadha, haya ni miongoni mwake. Vidonda vya tumbo pia, lakini sio kila vidonda vya tumbo, hapa ieleweke.
Naam.
Kuna vidonda vya tumbo tunaita quruhatul ma'diya ala darajatil akhira. Kuna vile vidonda vya tumbo vilivyofikia katika hatua ngumu. Huyu ndio ambaye haruhusiwi, yani sheria inamkataza asifunge kwa sababu atapata madhara ya aina kadha. Lakini yule ambaye ana vidonda vya tumbo ambaye anaweza kuhimili, na hata hapa naweza nikashauri kidogo kwa yoyote yule ambaye anataka kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini anavyo hivyo vidonda vya tumbo, inawezekana mtu huyu akafanya kabla ya sala, kwa maana wakati ule anaelekea kuingia katika alfajiri, anaweza akapata glasi moja ya maziwa akanywa vizuri kabisa, alafu kisha baada hapo anaweza kutwa nzima ile akashinda hali ya mifunga na madonda yasifanye madhara ya hali ya aina yoyote. Kwa hiyo mambo yapo, inawezekana kwa anayetaka fadhila nyingi na akajiona mwili bado unakubali, afanye utaratibu huu, neema itapatikana biidhnillahi alkarim, insha Allah,
Sawa sawa. Shukran sana Mwamba. Kikubwa tutazidi kufika hapa Baharul Maarifa Dua Center.
insha Allah. Tayib, tayib.
Allahu akbar. Inshallah mpenzi mtazamaji wa Sirata Online TV, tulikuwa na Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali na tumeweza kuzungumza naye mengi sana.
Kuelekea mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, tunaupokeaje? Nini tunapaswa tufanye? Nini tunapaswa tukiache? Inshallah tutazidi kupata faida mbalimbali kutoka kwa Sheikh Yusuf Diwani Al-Khazali. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment Sirata Online TV. Shukrani sana Sheikh.
Asante sana.
Inshallah.